Picha yetu inaanzia mnamo mwaka 1922, moja kati ya msitu mmoja mzito kwelikweli. Tunaona wanasayansi wawili wakiwa wanakimbizwa na kiumbe cha ajabu, na mkononi mwao wameshika fimbo, bila shaka wanaenda kuipola, na kiumbe hiko chenyewe ni hiko hapo, kinaitwa Beast. Beast anafanikiwa kuwaua na anakuja kuichukua fimbo yake ya maajabu. Tukiachana tukio hilo, tuje mwaka 2020 katika mji wa Australia. Kuna binti ambaye anafahamika kwa jina la Zoe. Zoe ametoka nchini Marekani kuhamia Australia baada ya kufiwa na mamake mzazi. So muda mwingi akawa anatumia kupiga story, kubadilishana mawazo na marafiki zake ambao wapo nchini Marekani. Akajikuta anasahau hapo anaunguza, babake ameshafika. Akawa anapiga story na babake, babake anamuuliza shida nini, lakini anaonekana bado hayuko sawa baada ya kumpoteza mama yake. Sasa katika mji huu ambao wamehamia anaonekana kufurahishwa nao. Na leo walikuwa na tour ya shule, yani huko nchini Australia shule ilikuwa ambao wamehamia walikuwa na tour. Na hapo anaingia kwenye gari anakutana na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Owen, lakini nyuma kwa jamaa anaitwa Xavier, lakini pia Xavier pana mpenzi wake ambaye anaitwa Kate na huyu anaitwa Kelly. Lakini hapa wanafunga safari kwenda kwenye moja ya makumbusho. Huyu anaitwa Kelly. Sasa wakiwa katika makumbusho hiyo, wakiwa wanaonyesha vitu mbalimbali, na huyu ni mwalimu anaitwa Rawson. Dr. Rawson yeye ndio anaongoza au ni kiongozi wa hiyo makumbusho ya taifa. So akawa anaonyesha baadhi ya vitu na kuelezea kwamba kulikuwa kuna kitu cha ajabu kilitokea miaka ya nyuma. Lakini hapo katika kuzunguka anamkuta bwana Kelly amekaa sehemu anajisomea, lakini mara ghafla anaingia Xavier. Ukiwa unashangaa kidogo akaja Kelly, akaja Kate pamoja na mpenzi wake Xavier. Wakawa wanapiga story. Katika kupiga story mara ghafla unashangaa fimbo ya maajabu inakuja inawasogelea miguuni mwao. Wakati wanaikota ile fimbo, Zoe anashangaa ile fimbo inaanza kubadilika rangi na ikatoa mwanga fulani wa blue wa ajabu sana. Na alama ambazo zipo katika ile fimbo ikatokea katika kila mtu, ikamtokea mwilini mwake. Ndipo mwalimu Lawson anafika na kuelezea nani ambaye ametoa hii fimbo kwenye box. Lakini baada ya kushangaa akaanza kuelezea maajabu ile fimbo, kwamba ile fimbo ni fimbo ya maajabu ambayo imetoka katika msitu wa ajabu sana. Na akawaelezea ni fimbo ambayo ilisababisha wanasayansi ambao walipoteza maisha, kwa hiyo si vyema kuishika. Na akaelezea kabisa iko kiumbe kinaitwa Beast ndio kisababisha mauaji ya wale wanasayansi wawili ambao walipotea katika ule msitu wa ajabu. Kwa hiyo asingependa kuona kwamba wanaichezea ile fimbo. Basi baada ya kuelezea pia akaja kuonyesha jiwe la maajabu, akaambia mmeona ile jiwe, mnaweza mkalishika, nataka nionyeshe kitu. Akaanza bwana Kelly akaishika ile jiwe, lakini baada ya kushika Kelly akaja Zoe akaambia naye shika, Zoe akakataa. Lakini mara ghafla Zoe akaanza kusikia sauti ya mama yake kwenye lile jiwe. Ndipo aliposhika, mara ghafla wakajikuta wanapotea kimiujiza na kutokea katika mji mwingine kimaajabu. Lakini wapo katika jangwa, wanajiuliza wamefika vipi hapa. Lakini huku wanashika ile wamedondoka pale, Dr. Rawson naye akafika, akamwambia mmesikia hizo kelele msituni? Yes, tunasikia. Yes, akamwambia basi naomba hebu tuende kwenye ule msitu. Baada ya kufika kwenye msitu anakutana na kiumbe wa ajabu. Huyu bwana kiumbe ni funguo katika msitu huu. Akawauliza, mmekuja kufuata nini? Je, mmekuja na huyo mchawi? Akimaanisha mchawi. Wakina Kelly wanajiuliza na Zoe, mchawi ni nani? Akasema, nyie ni binadamu, kwa hiyo mna harufu ya kibinadamu, na huku msituni kuna beast. Beast hapendi harufu ya binadamu. Kuna wanasayansi walifariki, kama mtafika huku basi nyinyi mtapoteza maisha. Na akamwambia, mmesikia sauti? Huyo ni beast. Kwa hiyo kuweni makini sana msitu, mnaweza mkapoteza maisha. Mmekuja na kiumbe cha ajabu sana. Kidogo beast akatokea, akaanza kuwapiga, akampiga Rawson. Dr. Rawson akawa amedondoka chini. Baada ya kudondoka Dr. Rawson akaja akafuata mwanetu anaitwa Owen. Owen akadondoka chini, lakini Kelly na Xavier wakakimbia, lakini mwisho siku Zoe ule mti ukamficha, ikawa pona pona yake. Baada ya kudondoka Dr. Rawson akaja akaamka. Kuamka akakutana na vile vimbilikimo vinamcheka. Akamwambia, mnacheka nini? Naomba tafuteni hao watoto wakamatweni mara moja. Baada ya hapo vile viumbe vikawa vimetoweka katika maeneo yale, na Dr. Rawson akawa amechukizwa sana na lile tukio. Akawahusia, naomba fanyeni juu chini muweze kuwakamata popote walipo wakina Zoe. Sasa hapa Zoe ametokea katika mji fulani hivi wa maajabu, lakini kuna maua mazuri kweli kweli. Ndipo anamkuta yule mzee mti au mzee wa maajabu. Yule mzee akamwambia, dunia ipo katika matatizo mazito sana, na huyu dokta ambaye mmekuja naye mimi ni ndugu yangu, lakini sio mtu mzuri, ni kiumbe wa ajabu, ana tamaa za nguvu ili aweze ameleta huku ili apate nguvu kwa ajili ya kuteketeza ulimwengu. Akaanza kumpa historia ya nyuma kidogo. Kipindi cha nyuma Dr. Rawson inasemekana familia yake ilikutwa na ugonjwa wa ajabu, lakini dawa ikapatikana katika huo mti wa ajabu. Ili aweze kufika katika huo mti aweze kuchukua dawa, Akawa anazuia na nguvu za ajabu, akawa kama ametengwa. Mwisho wa siku akashindwa kuchukua hizo nguvu na hatimaye ndugu zake wakawa wamepoteza maisha. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo mpaka leo Dr. Rosen amekuja katika mji huu ili aweze kupata huo mti wa maajabu msaidie kama funguo aweze kupata nguvu zake, aweze akateketeza dunia. Na akamfuata akamueleza, kumbe wewe umetuleta huku ili uje upate nguvu za ajabu. Akamwambia ndio, mimi ndio niloplan kila kitu, hata mamako mzazi mimi ndio chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo nilipanga ili tukio niwakutanishe nyie wote niweze kuwaleta huku ili muweze kunisaidia kupata ufunguo wa kwenda kuchukua hizo nguvu za ajabu. Kitendo hiki Zoe kilimkera sana, akaanza kukimbia, akakutana na marafiki zake hapa ambao wapo Kelly, Zoe pamoja na Kelly. Wakaanza kupiga story mbili tatu, mara ghafla akakutana katika hili jiwe lina alama za ajabu, lakini kimya hawajakaa vizuri, wakajikuta wapo katika sintofahamu, lakini zile alama zikaa kama kuna kitu fulani hivi kinatokea, iko kitu kama kinakuja, lakini wenyewe wakawa wanajiuliza ni nini, lakini wakanyosha mikono wakajikuta wamepotea. Baada ya kupotea wakatokea kwenye ulimwengu mwingine tena, na huu ulimwengu ni wa maajabu sana. Lakini Zoe akatoa wazo, jamani, ili beast asitupate, naomba tupake haya matope. Mara kidogo Zoe akamwona Feltel ambaye mabawa yake yamevunjika, basi akamsaidia kumnyosha mabawa yake, kile kiumbe kikaruka. Akaanza kuwahadisia wenzake, jamani, Dr. Rawson sio mtu mzuri, naomba tutoweke hapa. Sasa kipindi wanatoweka wanakutana na hii funguo. Huyu jamaa anajiita funguo au funguo au njia ya kuzimu. Huyu jamaa akawaambia, mnipe chochote ndipo niwafungulie. Basi Owen akaanza kumtania, akapotezwa. Watu wakaanza kushangaa, inawezekana vipi? Akaja naye Zoe naye akaja akapotezwa vile vile. Yes, alipokuja bwana Xavier kupotezwa, akaja Kelly na Kate na wao kuja kumpa hela ili afungulie funguo ya kwenda hiyo njia anataka kwenda. Akaja akawapoteza pia. Lakini akabaki Zoe. Zoe akajiuliza, basi akaamua kumpa mkufu ambao alipewa na marehemu mama yake. Kiumbe hiki kikafurahia kweli kweli na kikamruhusu na kumfungulia njia ili aweze kwenda katika huo mti wa maajabu. Lakini kipindi anapotea katika njia hii, akajikuta anatokea sehemu ya mabarafu. Akaanza kujikuta analia. Lakini kipindi analia, ile nafsi ya Dr. Rawson ikamjia, ikamwambia, mkitaka niwatoe hapa lazima mnisaidie kupata ile funguo ya kwenye ule mti wa maajabu. Lakini leo anamkuta na kiumbe cha ajabu hapa. Hiki kiumbe kinafanana kama na sungura hivi, lakini masikio yake kama nguruwe hivi. Au hivi viumbe vikawasaidia kuonyesha njia mojawapo ya kufikia ule mti. So kipindi wanaendelea na safari yao, wakajikuta kuna njia imefunguka. Ile njia imefunguka, wakajikuta wameingia pale. Kutoka pale wakasema ngoja tuweke camp hapa, tuwashe moto, kutakapokucha tuendelee na safari yetu. Lakini pindi wako hapa wanasikia sauti za ajabu. Bila shaka alikuwa ni Beast anaendelea kuwafuata. Beast kipindi anawafuata akafika sehemu Zoe akajikuta anazama kwenye ile sehemu kimaajabu. Akaja akatokea sehemu ambayo ya ajabu kweli kweli. Na ilipotokea akakutana na Dr. Rawson, ni kama kwenye ulimwengu wa giza, na ile nafsi ikawa inawachanganya. Kila mtu akawa anajiona kwenye kile kioo cha maajabu. Na kumbuka huu ni ulimwengu wa kuzimu, huu ulimwengu wa giza. Endapo tazama hapo utajikuta unapotea. Keti akaukemea ule ulimwengu ukapotea, na kile kioo cha ajabu kikapotea. So akajikuta ametokea upande wa pili wa dunia ya maajabu. Lakini leo wanakutana na boksi likiwa limekaa pembezoni mwa mto. Na kwenda kulifungua ile boksi, walitegemea pengine watakuta lile jiwe la maajabu, lakini hawakukuta lile jiwe la maajabu. Na kipindi hiko huyu anaonekana hapo alikuwa anamtokea tu Zoe peke yake, lakini Zoe leo anawachana ndugu zake kwamba nia ya Dr. Rawson ni kuja kuizuru dunia. Ndio leo anawaambia, anaweza kuwa wanamkasirikia, wanaambia kwa nini hukutuambia mapema Zoe? Kama ungetuambia sisi tusingekuja huku. So Dr. akamwambia lazima mnisaidie kufanikisha jambo langu. Huyu Dr. Rawson, kumbuka, ni moja kati ya viumbe vibaya. Ameuvaa tu muonekano wa kibinadamu, lakini alikuja duniani kwa nia mbaya ili kuwachukua hawa kuwapeleka kule kama funguo, kwa sababu hawa kila mmoja wapo, kila mtu ana nguvu za maajabu, na hao ndio sababu ya funguo ya kwenda kule kwenye mti wa maajabu ili aweze kupata iko ambacho anakihitaji, I mean zile nguvu za maajabu. So akawaambia, ili niweze kuwatoa hapa lazima mnisaidie jambo langu na niweze kufanikiwa, vinginevyo za hivyo asiwezi sitoweza kuwatoa katika mji huu. Na kweli mara ghafla akawaonyesha lile kiumbe ambalo linaitwa Beast. Beast likawa limetokea pale na wao wakahama wakatokea katika ulimwengu mwingine. Na leo kwa mara ya kwanza wanakutana na Beast. Lakini Zoe aliweza kumtuliza Beast, na akiangalia upande wa kushoto kwake Beast ndio alikuwa na lile jiwe la almasi au jiwe la maajabu. Baada ya kulishika tu Zoe lile jiwe, pale pale akapoteza fahamu na kudondoka. Dr. Rawson akatokea akasema lazima mfanye juu chini mlipate ile jiwe. Akaanza kuwarushia nani miale ya moto pale, wakajikuta wote wanapoteza fahamu. Akabaki yeye na Zoe, akamwambia umeona hiki kisu?
Hiki ndio nilikuwa nakitaka. Akamchukua Zoe, wakaja kayayuka. Mwisho wa siku akatokea katika mti ambao unaweza ukakusababisha ukapata nguvu za kuteketeza ulimwengu. Na hapa anakutana na huyu jamaa wa mti. Huyu jamaa wa mti na huyu Dr. Rawson ni mtu na kakake. Anamwambia siwezi kukuruhusu dada yangu uweze kuingia katika huu mti ukachukua hizi nguvu, nipo tayari hata kupoteza maisha. Akamchoma, akamshindilia kisu cha moyo pale pale, jamaa akapoteza maisha. Lakini Zoe akajitahidi kutoa zile nguvu za ajabu katika mwili wa yule jamaa, lakini ikashindikana. Kiukweli Zoe aliumia sana baada ya kumpoteza yule mzee, na hatimaye Dr. Rawson anachukua nguvu zile kimeujiza. Baada ya kuingia kwenye ule mti, ule mti unamkataa, unamuua pia Dr. Rawson. Lakini hapo ndipo anashauriana, tunafanyaje kurudisha huu mti wa ulimwengu? Huu ni mti ambao unalinda ulimwengu. Yaani hii universe yetu, huu ndio mti unalinda. Kweli wakapata ile jiwe la maajabu, wakaamua kuwekeza nguvu zao tena. Baada ya kuwekeza nguvu zao, ule mti ukarudi, na leo tunarudi katika dunia kawaida, na wamerudi wakiwa wako vizuri kabisa, na maisha mengine yakaendelea. Mimi nikuombe tu uweze kusubscribe kwa ajili ya movie zingine kali zaidi kutoka hapa Bongo Trend Recap.